Ufunuo huleta ufumbuzi. Sema na mimi, ufunuo huleta ufumbuzi. Sema tena. Rudia kwa sauti yako. Kwa nguvu zaidi. Ufunuo huleta ufumbuzi. Ndio tafakari yangu leo na wewe. Tumepata ujumbe wa Bwana, mwaka wa kuvikwa taji ya wema. Lakini sio wote wanaweza wakafunuliwa huu mwaka wa kuvikwa taji ya wema. Sio wote wanaweza wakajua huu ni mwaka wa aina gani. Kuna wengine wanaweza kuupokea wakashangilia, wakafurahia, huu ni mwaka wangu wa taji ya wema, lakini mpaka unakwisha wengine wanaweza wasipate kitu. Lakini kuna wale ambao wameupokea huo mwaka wa kuvikwa taji ya wema, alafu wakazama, wakaingia rohoni zaidi, wakamtafakari Mungu zaidi. Hii taji ya wema ni nini katika maisha yangu? Ni kitu gani hiki? Na wakapata kufunuliwa na Bwana huko, wakapata kuonyeshwa na Bwana huko kwamba nini Mungu anakwenda kuwapa. Wacha nikuambie, hawa watu hawatabaki vile vile. Nasema hawa watu hawatabaki vile vile. Hawa watu hawatabaki vile vile. Kwa hiyo utashangilia, utafurahia, lakini kama hauko rohoni ukashika zaidi, huwezi kupata chochote. Ni sawasawa na mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana, damu ya Yesu, pasipo kujua ni nini anachoshiriki. Ukishiriki meza ya Bwana, damu ya Yesu na mwili wa Yesu, pasipo kujua ni nini unachokishiriki, utakuwa ni kama unakula maji ya zabibu, unakunywa maji ya zabibu, unakula mkate tu wa kawaida. Hautakuwa na matokeo chanya kwenye maisha yako. Lakini kama utaingia katika roho ukamwambia Bwana, nashiriki meza yako, hapa kuna damu yako, hapa kuna mwili wako, si mkate wa kibinadamu huu, si maji ya zabibu ya kibinadamu haya, bali hii ni damu yako na huu ni mwili wako. Alafu ukaomba msaada wa mafunuo ya kiroho zaidi. Wacha nikwambie, the moment unaposhiriki ile meza, lazima maisha yako yabadilike. Sio kusamehewa dhambi tu, vifungo vingi vinaweza kufunguliwa. Kwa sababu gani? Aliyeshiriki ameshiriki katika roho zaidi, sio kwa taratibu za kidhehebu na kidini. Hapana. Kwa lolote unalolitenda, kama unalitenda kwa ufunuo na umezama katika roho, lazima likuletee mafanikio. Sema amen. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maisha yako mwamini, ili yapate ufumbuzi, unahitaji mafunuo. Mafunuo ndiyo yanayoleta ufumbuzi wa changamoto zako ndani ya maisha yako. Mafunuo ndio yanayoleta majawabu sahihi kwenye maisha yako. Ugonjwa ulio nao, kama hauna mafunuo, kwa nini unaugua na kitu gani ambacho unapaswa kutumia uweze kufanikiwa, uweze kupona, uweze kufanikiwa, uweze kupona. Lakini ukijua, aha, kumbe nimefunuliwa ugonjwa huu sababu yake ni hii, natakiwa nifanye hiki niweze kufunguliwa, basi kupona ni rahisi sana, kufunguliwa ni rahisi sana. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 6 hadi 16, maandiko ya msingi haya ambayo nataka tuyasome kwa kutafakari sana, na kila mmoja apate kurudia tena na tena na tena, yaweze kuingia ndani ya moyo wake na ikawe faida kwa kila mmoja wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya pili 6 hadi 16, maandiko yanasema hivi: Walakini iko hekima tusemayo, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hebu sema, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kuna utukufu wako umefichwa. Kuna utukufu wako, sio utukufu wa Mungu, sio utukufu wa Yesu, utukufu wako. Kuna utukufu wako ambao hauwezi kuupata kama haujapata mafunuo dhahiri ya nini unapaswa kufanya uweze kufanikiwa. Yako mambo ya siri ambayo Mungu anayajua na wewe inakupasa kuyajua katika roho ili uweze kuurithi ule utukufu Mungu aliyokuwekea. Lakini kama haujazama katika roho na haujajua hiyo siri ya Mungu ambayo iko katika maisha yako, basi utukufu ule ambao Mungu ametuwekea huwezi kupata, au ambao Mungu amekuwekea huwezi kupata. Anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kutawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na yeye, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mambo ya rohoni yanamuhitaji mtu wa rohoni. Ni vigumu sana kumtambua mtu wa rohoni kama wewe ni wa mwilini. Maisha yako mengi ya baraka, ya mafanikio yako rohoni, mwanangu. Yako wapi? Yako rohoni. Na ili lielewe usiku na mchana. Mapambano yako mengi yako rohoni. Kushindwa kwako au kushinda kwako kuko rohoni. Kuna mambo Mungu amekuandalia katika ulimwengu wa roho ambayo ukiyapata yanadhihirika mwilini. Ukiyapata yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Afya unayoitafuta iko rohoni. Nyumba nzuri unayotafuta iko rohoni. Magari unayotafuta yako rohoni. Mahusiano mazuri yako rohoni. Hata Adamu na Hawa, Adamu hakumpata Hawa katika mwili, ilimlazimu Mungu ampe usingizi mzito. Katika usingizi ndo akamleta nani? Hawa. Usingizi mzito ni maisha ya rohoni. Alimhamisha mwilini, akamtia katika ndoto, akamtia katika usingizi. Katika usingizi ndio anamleta mtu wa kufanana naye.
Na anaamka usingizini, anamuuliza, anamkuta mwanamke, anasema mwenyewe, huyu sasa ni nyama katika nyama zangu. Nyama katika nyama zangu. Nani alimpa ufunuo kujua huyu ni nyama katika nyama zake? Ni Mungu alimpa, kwa sababu alitoka rohoni. Kilichotoka rohoni hakina majuto katika maisha yako, hakina huzuni. Bwana asifiwe sana. Lakini hivi ambavyo tunakimbizana navyo sisi wenyewe kwa akili zetu, umekimbizana huku, umetafuta huku, ukikosa unaumia, ukikosa unahuzunika, ukikosa unakwazika. Kama simu haipokelewi na rafiki yako ambaye muliahidiana mambo mengi sana, mkapanga mambo ya baraka mengi sana, lakini mara baada ya kufilisika akakuacha, ukimpigia apokei, unaanza kukwazika. Yaani sasa hivi sina connection, connection zangu zote zimekata. Ingekuwa kipindi kile wangepokea haraka simu hizi. Yaani dunia hii ni ajabu. Unaanza kulaumu watu. Usilaumu watu, tafuta connection ya kiungu katika ulimwengu wa roho. Mambo yapo katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengi mazuri ya mafanikio, ya baraka, ya ushindi Bwana amewaandalia wampendao, na hayo mambo yako katika ulimwengu wa roho. Ishi maisha ya rohoni. Ishi maisha ya rohoni. Ishi maisha ya rohoni. Ishi maisha ya rohoni. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kuna mafumbo ya Mungu ambayo Roho anayachunguza. Mafumbo ya Mungu. Ukikuta mtu amefuga kucha mpaka huku, wewe unatafsiri nini? Ukitafsiri katika mwili unafeli. Sema amen. Ina maana yake. Ukikuta mtu wakati mwingine ametinda nyusi huku, unatafsiri nini? Sio urembo tu. Sio urembo tu. Kuta mwingine amefuga nywele ndefu hivi, ina maana yake. Kuta mwingine amenyoa nywele zote, ina maana yake. Kwenye roho unatafsiri nini wewe? Unatafsiri nini? Huyu ambaye amesuka nywele mpaka zinagonga hapa, maana yake nini? Wa rohoni anafahamu maana yake nini. Wa mwilini anasema kapendeza. Hey, umesukaje bei gani hiyo? You don't know katika roho kuna nini, ujui. Ukiga wewe unapigika. Ukiga wewe unashambuliwa. Ukiga wewe unapigwa, unaangamizwa. Kuna perfume unaweza ukaipaka wewe, ukajipulizia wewe, ikawa kawaida. Lakini akiipaka mwingine, kifo kimesogea, mauti imesogea. Kuna perfume zingine mashetani, majini yanajua hii ni perfume ya kuzimu, perfume ya maiti, perfume ya makaburini. Na wewe ukiona unapaka, haujui kwamba unakaribisha maiti katika mwili wako, unakaribisha mauti ndani yako, unakaribisha kifo, unakaribisha kaburi, haujui. Walio rohoni wakisikia hiyo harufu wanakemea kwa jina la Yesu. Yuko rohoni, ameshaambiwa hiyo ni nini, hiyo harufu ni ya nini. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Muulize mwenzako, perfume unayojipulizia unafahamu maana yake? Na muulize tena, perfume unayojipulizia unaifahamu maana yake katika maisha yako? Zingine ni connection. Hata pete unayovaa, pete yangu ya ndoa, pete yangu ya ndoa, pete yangu ya ndoa. Hivi aliyekuambia ukivaa pete ndio mwanandoa mwaminifu nani? Aliyekuambia ukivaa pete ya ndoa ndio mwaminifu nani? Tena ukute hakuna wakati mwingine watu wahovyo kama wanaovaa pete. Anajihalalisha aonekane kwamba ni mwaminifu, kumbe sio mwaminifu. Natoa mfano tu. Amen. Kwa hiyo unaweza usivae pete na ukawa salama, lakini ukavaa pete ndio ukakaribisha majini mahaba kwenye maisha yako.
Unavaa pete katika ulimwengu wa roho, wanakuja majini mahaba, wanakuja, wanakuchezea, wanachezea nyumba yako, wanamchezea mumeo, wanamchezea mkeo usiku kucha. Umevaa connection yao, umevaa kifungo chao. Wanakuona kwa urahisi sana, wanakuingilia kwa urahisi sana, kwa sababu kuna kitu chao ambacho unacho. Uwe hai, uwe hai. Kiatu chako unachovaa logo yake ni ipi? Suti yako unayovaa logo yake ni ipi? Nguo yako unayovaa imetengenezwa wapi? Mambo ya rohoni ni mazito, lakini kwa kuwa tuna Mungu anaweza kutufunulia mambo ya siri yaliyojificha. Wewe unabaki unalalamika tu, biashara zangu, maisha yangu, nyumba yangu, yani hakuna amani, hakuna mafanikio. Tumekuwa ni watu wa kuugua ugua, maisha hayaendi sawa sawa, yani tunaugua vichwa, miguu, migongo, viuno, yani hatumalizi miezi bila kwenda hospitalini. Yani tumekuwa ni watu wa mafarakano humu ndani. Kuna uvamizi umeingia katika ulimwengu wa roho kwa namna ya siri ambayo wewe haujui, lakini nakuombea leo upate kufahamu na akili zako zifunguke na upate maono na mafunuo, ukamshinda adui yako kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Ufunuo katika maisha yako ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mafumbo yako mengi. Mafumbo tunapoishi, mafumbo kwenye daladala, kwenye magari yetu, mafumbo sokoni, mafumbo anayekuuzia bidhaa sokoni au dukani, unajua ameanza kupaka nini kabla. Umeshawahi kwenda kwenye maduka yale ya ndugu zetu wa Kihindi kwa mfano, kuta kwenye kona kule ameweka limungu lake pale, ameweka maubani ubani pale, alafu amewasha pale, linafukuza fukuza maubani na nini pale, liko pale, na ameweka kila asubuhi anaweka visadaka pale. Visadaka pale, limungu lile ambalo lina pua kama la tembo. Mungu wa Kihindi yule. Unajua maana yake ni nini? Maisha ya rohoni yale. Na wewe ndio unakwenda hapo, nipatie nguo ile, nipatie ile, nipatie ile, alafu unachukua tu unaivaa tu, hata maombi hauna. Nimependeza sijapendeza jamani? Sijapendeza, nimependeza. Nimependeza, nimependeza. Mafunuo linaleta ufumbuzi. Sema amena. Sema amena. Maisha yetu ya ufunuo, watu wa Mungu, yana mapambano na kujengea msingi, yana vita, yana mapambano. Sio kila mtu utakayemuonyesha mafunuo yako atayafurahia. Amen. Ndio maana hata unapokuja hapa unasema nakwenda WRM kusali. Kuna nini? Kama kuna mafuta nitajua huko huko, kama kuna maji nitajua huko huko, kama kuna bonde nitajua huko huko, lakini naenda kusali. Huyu unayemwambia naenda kusali, naenda kufuata hiki na hiki na hiki, huwezi kujua adui atamuingia vipi na atakwambia nini. Uwe hai. Mafunuo yana vita. Mafunuo yana mapambano. Amen. Yana mapambano, yana vita. Chochote ambacho Mungu anakuwa ameleta kwako, elewa, hakiwezi kutimia kirahisi rahisi mpaka vita ipite. Uponyaji wako una vita, afya yako ina vita, uchumi wako una vita, uzao wako una vita, elimu yako ina vita. Na ili uishinde vita hiyo, inakuhitaji uingie rohoni. Bwana akufunulie namna ya kukabiliana na hiyo vita na kuishinda hiyo vita. Vinginevyo utabaki kulaumu watu, utawalaumu watu, utanung'unikia mtaa unaofanyia biashara kana kwamba wengine hawapo wanaofanya biashara kama ya kwako na wanafanikiwa. Wenzako wapo na wanafanikiwa, lakini wewe utabaki kunung'unikia watu. Sio kunung'unikia watu, ingia rohoni. Mwambie Mungu, nifunulie hili nijue kwa nini limenitokea, kwa nini liko namna hii. Bwana asifiwe sana. Hata katika wahubiri, sio kila mhubiri Anamhubiri Kristo kwa nia njema. Sio kila afanyaye kazi ya Mungu anafanya kazi ya Mungu kwa nia njema. Kuna wengine wanafanya kazi ya Mungu kwa wivu, kwa uchungu, kwa hila. Sio wote. Na hapa lazima ufahamu, lazima uelewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kila asimamaye madhabahuni anachohubiri ni Mungu amemtuma. Hapana. Mwingine anahubiri maisha ya mtu mmoja tu. Ana mtu wake pale, anataka amshambulie, anaweza akamaliza ibada nzima hiyo anamhubiri huyo mtu. Pasipo kujua anawapoteza maelfu ya watu. Siwezi kupanda madhabahuni hapa, nikatokea madhabahuni hapa nikamhubiri Neema peke yake, nikamhubiri Bwana John peke yake, alafu nikawaacha maelfu ya watu walioko hapa au walioko kule majumbani hawaelewi elewi. Haiwezekani. Huyo aliyekosea mwite pembeni, muonye pembeni, mwelekeze pembeni, sio muandalie ujumbe. Huo ni upofu wa kiroho. Huwezi kumwandalia ujumbe Suguye kwa sababu kakosea. Hapana, mwite, mwambie ana kwa ana. Huwezi kutokea madhabahuni alafu unaanza kumhubiri mtu mmoja, alafu wale wengine wanatoka wamekuwa wakavu, hawajapata kitu, hawajaelewa kitu. Hapana, huo sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Usihubiri mafanikio kwa sababu ya mtu mmoja afanikiwe. Usihubiri dhambi kwa sababu mtu mmoja ana dhambi. Usihubiri mtu kuponywa kwa sababu mtu mmoja anaugua. Hapana, hubiri ujumbe aliokupa Mungu ili kila atakayetoka aseme nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa. Uwe hai. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 15 anasema hivi. Wafilipi 3:15. Wafilipi sura ya 3. Wafilipi 3:15. Anasema basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Sema Mungu atawafunulia hilo nalo. Rudia tena. Rudia tena kwa sauti. Kumbuka, ufunuo huleta ufumbuzi. Ufunuo huleta nini? Ufumbuzi. Bado tunaangalia habari ya ufunuo. Anasema basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Una mambo ambayo unatamani Mungu akutendee, unatamani Mungu akuponye, na haujui njia ya kutoka katika ugonjwa ulionao. Tulia mbele za Mungu, mtafakari Mungu, alafu Mungu atakufunulia hilo nalo, jinsi gani ya kutoka katika hiyo afya yako mbaya. Atakufunulia. Hakuna kitu unaweza kupata pasipo ufunuo. Uwe hai. Hata nilipokuwa nataka kujenga madhabahu, nilitulia mbele za Mungu kwanza. Nikamwambia Mungu, nahitaji kujengea madhabahu. Nikatulia, si kwa masaa, kwa siku kadhaa natoa muda natulia. Mlima wa maombi, muda mrefu. Mlima wa maombi, nimetulia mpaka Mungu akaleta picha na kunifunulia jinsi ya kuijenga madhabahu ambayo haitafanana na pengine. Bwana asifiwe sana. Uwe hai. Uwe hai. Unahitaji ufunuo, vinginevyo utakuwa ni mtu wa kuiga maisha. Utakuwa ni mtu wa kuiga maisha. Lakini Mungu hataki uige. Hataki uige vifaa vya kiroho vyote unavyoona hapa. Sio vya kuiga maji ya ubavuni mwa Yesu. Ni WRM ndio yalipoanza hapa. Hakuna sehemu nyingine duniani.
Yanayokutumika. Sema amen. Ni hapa. Uwe hai. Kisima kile hapa. Vision ilianza tangu mwaka 2000 huko na 15. Bwana asifiwe sana. Hapa. Na mchoro upo. Kwa sababu nilitulia mbele za Bwana akaanza kunifunulia vyote ambavyo unaviona. Ninakaa mbele za Mungu, alafu Mungu katika kumtafakari ananifunulia kwa faida ya watu. Na hayo ndio maisha ya kiroho ya prophet. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Leo lolote utakaolifanya lifanye katika roho, na Mungu wangu anakwenda kukuonekania. Leo lolote utakalo litokee kwako, litafakari katika roho, na Mungu wangu anakwenda kukutendea kupita kawaida. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Anasema basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Natamani mara baada ya leo hapa Mungu akufunulie biashara kubwa kubwa. Natamani mara baada ya leo hapa Mungu akufunulie na afunulie wanao jinsi ya kufaulu mitihani yao. Natamani hata baada ya hapa Mungu akupe hekima na mafunuo mengi, ujue jinsi ya kuhendo familia yako na ndoa yako. Natamani lolote utakalowaza hata baada ya hapa Mungu akufunulie hilo nalo. Akufunulie hilo nalo. Akufunulie hilo nalo. Ukikosa mafunuo dhahiri, maisha yako ni ya kubahatisha. Maisha yako ni ya kubahatisha, na Mungu hataki ubahatishe maisha. Mashetani, majini, wachawi wanaoperate katika ulimwengu wa roho. Wapo katika roho, wachawi, majini wapo rohoni, na kule ndiko wanakopambana wewe, ndiko wanakofunga maisha yako kule. Na wewe ukiingia rohoni ukatafakari zaidi katika roho kwa yale ambayo unayataka, Mungu atakufunulia wapi alipo hilo lingiri hilo la kiroho, wapi lilipo hilo lijoka la kiroho, wapi lilipo hilo lisimba la kiroho, na Mungu atakwambia jinsi gani ya kumshughulikia. Hao wachawi ambao wanakuchezea chezea, wanachezea akili za wanao kwa miaka mingi, wako wapi unafikiria? Kuna mahali katika ulimwengu wa roho walipata mpenyo, wakaingia, wakafunga maisha ya mtoto, wakafunga maisha ya kwako. Ndio hawa wanachezea. Sasa leo Bwana akufunulie na wakapigike vibaya mno. Akufunulie wapigike vibaya mno. Wapigike vibaya mno. Kwa kuwa tunaenda kukimbizana na mwaka wa kuvikwa taji ya wema. Uwe hai. Uwe hai. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 25. Yohana Mtakatifu 4:25. Maandiko yanasema hivi: yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Sema, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Sema tena, yeye atatufunulia mambo yote. Anayefunuliwa maana yake amefichwa. Amen. Ukiwa na Kristo, asili ya Kristo, asili ya Yesu ni kufunua yaliyofichwa kwenye maisha yako. Umeelewa? Ukisema mimi ni Mkristo na Yesu, basi Yesu amejaa mafunuo. Amejaa nini? Mafunuo. Na maisha yako yanaweza yakawa ni kama, na hawa sijui wanafunga fungaje, nataka nitoe mfano hapa. Yanaweza yakawa kama umfuniko hapo. Unaona umfuniko? Eh? Umfuniko tukifunika huku hivi, Tumeweka kitu huko ndani. Akija mtu mwingine, tumefunika hapo, tukaondoka. Mtu ambaye hajui kuna nini, hakija hatajua kuna nini. Amen. Kwa sababu anayefahamu kwa nini yule aliyefunika na aliyekuwa karibu naye wakati anafunika. Labda ni mimi na wewe tunajua humu ndani tumeweka matunda, tumeweka pesa, tumeweka nguo. Akija mwingine ambaye hajui chochote, atahangaika tu. Kuna nini humo? Ah, sijui. Huo si mti tu. Sijui mninga huo, si mti tu. Ah, sielewi. Lakini anayefahamu kuna nini, kuna vitu gani vya thamani, akifika, let's say mimi najua humu ndani kuna fedha, labda kuna milioni 20. Na wewe unakuja sasa unahangaika, umechoka sana. Hauna hela ya kula. Mfano, hauna hela ya kula, hauna hela ya kununua mavazi, hauna hela ya kulipa kodi, hauna pesa kabisa hata ya kwenda kujitibu. Humu kuna milioni 20, mimi najua. Nakwambia mwanangu njoo. Funua hapo. Chukua hela hapo. Chukua milioni 5 hapo. Funua hapo. Sema ukifunua, wow, unakuta unachukua, hey, nimehangaika sana. Asante sana baba. Hello. Wangapi wananielewa? Umenielewa vizuri eh? Ndivyo Mungu alivyo na kufundisha vitu rahisi sana. Unahangaika nipate pesa, unahangaika nifunguliwe, niponywe, lakini Yesu akiamua kukufunulia mahali ambapo afya yako imefichwa, on the spot unakuwa na afya. Yesu akiamua kukufunulia mahali ambapo fedha zako zimefichwa, on the spot unakuwa tajiri. Yesu akiamua kukufunulia mahali ambapo watoto wako wamefichwa, haupati watoto, hauzai, on the spot unazaa mapacha mapacha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia katika vipindi vyangu vingi vinavyorushwa vya unabii, nikutana na mtu anafuta mtoto, naambia mama njoo, na kuona mayai yako yako mahali fulani, Mungu ananiambia anakupa, njoo mwakani au mwezi ujao utapata hiki na hiki na hiki, na anakuja kushuhudia. Kwa nini? Mungu ameleta yale mafunuo katika unabii ili kumfurahisha mwanawe yule. Yeye mwenyewe amezunguka, amekosa, amehangaika sana, hajafanikiwa, lakini Mungu amemfunulia prophet. Na amemfunulia prophet kwa sababu prophet yupo katika roho. Yupo katika roho. Lakini sio kila ufunuo unaweza kukubaliwa kirahisi. Fikiria dada ambaye nilimwambia akachukue zabibu ale 7 akapake na tumboni kwa mume wake. Aliyekuwa anatazama kwa mara ya kwanza kwenye TV au yuko mahali hapa, anasema Suguye bwana, mambo gani sasa haya? Yaani achukue zabibu akampake pake mume wake tumboni afu ndo apate mtoto. Kwani hawezi kumwombea hivi hivi tu? Ameshaombewa mara nyingi. Lakini maombi yale ya siku zote yalikuwa hayana ufunuo wa kumuonyesha wapi penye tatizo na afanye nini aweze kupata mtoto. Sasa Bwana ameleta ufunuo, chukua zabibu, kula hapo 3, peleka siku 7, kasije kampelekee mume wako, alafu ukifika mkamulie kwenye chini ya kitovu, alafu baada ya hapo mwezi ujao wewe ni Mama Joshua. Mmetafuta kwa muda mrefu na ikawa hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, yule baba anashuhudia, anasema alipoleta zabibu mke wangu akaniambia nili nikukamulie. Anasema nikawaza zabibu huwa zinazaa sana. Zinazaa sana. Huenda ikawa naenda kupata watoto. Ndio maana niliwacholea kwa miaka mingi kwenye nguzo zangu hizi, nikawacholea zabibu hizi kwa miaka mingi sana. Mingi sana. Ingine hiyo hapo kwenye nguzo hiyo hapo mliokaa hapo. Miaka mingi hii ilikuwa na maana kwangu mimi. Amen. Chote ambacho nakiona madhabahuni nimekiweka hakiko hivi hivi tu. Sio mapambo. Ni roho ya kuongezeka. Ni roho ya kufanikiwa. Maana yake wanangu watakapofika hapa, aliyewakamata wasiongezeke kiuchumi, kiafya, akawaachie wakaongezeke. Ndio maana katika vyote vifanyika hapa huwezi kukosa hiki kitu hapa. Amen. Kwa nimekuwekea hapa katika mchoro, lakini nikakuwekea na halisia. Ni Mungu amenifunulia mimi. Wewe ukiniiga huwezi kupata kitu. Uwe hai.
Amenifunulia mimi. Ukiga wewe huwezi kuona matokeo yoyote. Tulie na wewe na Mungu, na yeye akufunulie, na wewe ufunuliwe. Sema amen. Kwa hiyo hii unapoiona hivi useme kwamba mapambo, macholo mazuri. Sio mapambo. Mwambie Mungu nifunulie ninapoona hapa ni kwa ajili ya nini. Unaweza ukafika hapa ukashika tu hivi, napokea roho ya kuongezeka, na ukashangaa sijakuwekea mikono, ukaenda kupokea. Wakati unasubiri mpaka nabii anipe nile nile, kumbe vingine unavyo hapo hapo. Unavyo hapo hapo hapo. Unaelewa kwa nini nimeweka hili bango la omba nami, omba nami, omba nami, omba nami? Wengine hawajui maana yake ufunuo. Usivae kama ilizi. This is connection ya maombi. Bwana asifiwe sana. Wala sio identity kwamba mtu akuone asema bwana kumbe uko Suguye na wewe bwana. Maana ndio mnavyotambuana mitaani huko. Bwana kumbe uko Suguye. Na mimi niko kule bwana. Wala sio identity. Hii ni connection yako wewe na prophet. Yaani ukivaa hii, hata kama wewe umechoka kwenye maombi, mimi ninapokuwa katika roho muda wote, basi tayari wewe umekuwa connected na mimi. Hata hapa saa hizi kama niko madhabahuni hapa, niko nahubiri, nafanya maombi, aliyevaa automatically hata kama akiwa amekaa tu hivi, anafunguliwa, anapokea ulinzi, anapokea baraka, anapokea mpenyo, kwa sababu tayari hiyo imeandikwa, omba nami mimi Suguye, omba na mimi. Maanake muda wote mimi ndio katika maombi niko na wewe. Lakini usilivae kama urembo au prophet ya kuone kwamba uko naye. Kama unataka uvae kama urembo, mimi nikuone, usivae kabisa, njoo usali. Nataka uvae ukiwa unamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho natafuta nini? Connection na prophet. Atakapoomba na mimi, hata kama nimetindikiwa, sina mpenyo, basi nipate mpenyo kwa haraka. Yako mambo unahitaji kufunuliwa. Sema amen. Yako mambo unahitaji kufunuliwa. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana asifiwe sana. Unahitaji Masihi. Yaani mwanamke huyu Msamaria yuko na Yesu, anaongea naye, kampa mafunuo yote mpaka mahusiano yake kamaliza. Akamwambia, najua anakuja Masihi, atakapofika huyu Masihi mpaka mafuta wa Bwana atufunulia mambo yote yote, atuweka wazi, atatufunulia yote. Yesu akasema, mpaka sasa hajanijua bado huyu, hajapata ufunuo, hajanielewa mpaka sasa. Akamwambia, mimi ndiye Kristo mwenyewe, mimi ndiye Masihi wenyewe. Kwa lugha nyingine, kumbe unaweza ukawa unasema una Kristo ndani yako, lakini kumbe hauna Kristo, una kivuli cha Kristo. Hauna mafunuo. Hauna mafunuo. Kwa taarifa yako, hata maji ulionao nyumbani kwako yanaweza kuwa kifaa cha kiroho. Nguo ulionayo kwako inaweza kuwa kifaa cha kiroho. Amen. Hivyo viatu vyako ulivyo navyo vinaweza vikawa kifaa cha kiroho kwako au vya shetani. Bwana amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana amesema nyayo zako popote pale zitakapokanyaga utapateka patakuwa pa kwako. Lakini umevaa viatu vya aina gani? Nani kavitengeneza? Kachukua nini? Je, unapopita wewe unakuwa umeteka au umetekwa? Na kusaidia mambo ya roho upate kuyaelewa zaidi, sababu vita yetu iko rohoni. Mama mmoja alikujaga hapa, ukienda kwenye YouTube yangu ya Prophet Suguye, tafuta somo la kupigwa kwa Waamaleki. Kuna mama mmoja alikuja kwenye madhabahu, Ilikuwa ni mwaka 2016. Ana mimba tangu mwaka 99. Mimba tangu mwaka gani? 99. 99 ana mimba. 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 na 12 na 13 na 14 na 16. Miaka zaidi ya 18 hajazaa. Na amekuja na vyeti. Ukienda kwenye YouTube ukifungua hiyo, upige kwa Waamaleki utaiona. Alikuja na vyeti na yani picha za ultrasound. Anapimwa, mtoto yupo lakini hatoki. Mimba ipo, wakimtazama mtoto yupo lakini hatoki. Hatoki. Nikawa najiuliza, na wakisema operation inakuwaje? Nini kiwake na wazuia wasifanye operation? Muda wake unakuwa bado, mtoto hajakomaa au inakuwaje? Lakini miaka imekatika. Mungu atusaidie sana. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa roho. Mapambano yapo katika ulimwengu wa roho. Vita ipo katika ulimwengu wa roho. Uwe hai. Uwe hai. Hatuwezi kukwepa mafunuo wa Kristo. Watu wa Mungu, hatuwezi kukwepa kufunuliwa. Ufunuo huleta ufumbuzi wa tatizo. Leo ninakuombea Mungu akufunulie zaidi changamoto yako. Ninakuombea Mungu akufunulie zaidi changamoto yako. Sema amen kwa sauti yako. Sema amen kwa sauti yako. Ninakuombea ikiwezekana hata ndani ya ibada hii ya kwanza, Bwana anitume kwenye maisha yako na anionyeshe vizuri wapi ulipokwama, nikuambie na uende ukafanikiwe baada ya hapo. Mipango na mikakati yetu ya maisha ikikosa mafunuo tunabahatisha. Narudia tena, mipango na mikakati yetu ya maisha ikikosa mafunuo tunabahatisha. Akili zetu zinahitaji kufunuliwa juu ya mipango yetu ya maisha. Akili zetu zinahitaji kufunuliwa juu ya mikakati yetu ya maisha. Nataka kuwa nani baada ya miaka 5 au 10 ijayo? Nataka nifanye nini mara baada ya kustaafu kazi? Nifungue biashara gani? Mwanadamu hupanga, lakini Mungu huthibitisha mipango. Ni wajibu wako kupanga. Ni wajibu wako, ni kazi yako wewe kupangilia maisha yako. Uwe na mipango ya miaka 5, ya miaka 10, ya miaka 20, miaka 30, atakavyokuwezesha Mungu. Lakini mwache Mungu sasa apitishe hiyo mipango yako. Anaipitisha vipi? Anakupa mafunuo. Anakupa mafunuo jinsi ya kuweza kukamilisha hiyo mipango. Na mingine atakwambia hapana, ili acha, silitaki. Hapana, ili usifanye, silitaki. Ukilazimisha ndipo unapoenda kuanguka. Ukilazimisha kutenda au kufanya ndipo unapoenda kuangamia. Mungu hataki uangamie. Mungu anataka ujue njia zake, uzisimamie, uziendee hizo, na mwisho wa siku ukafurahie maisha hapa duniani. Hajakuweka duniani hapa uhangaike. Hajakuleta duniani hapa ili upate kulialia na kuteseka. Hapana. Unalia, unateseka, unahangaika kwa sababu haujaingia katika njia zake, katika roho, na kufahamu siri zilizojificha za Mungu juu ya maisha yako. Uwe hai. Uwe hai. Naombea akili zako leo zifunuliwe na Yesu kama kwa wanafunzi. Nasema naombea akili zako leo zifunuliwe na Yesu kama kwa wanafunzi. Yesu aliwafunulia akili zao wanafunzi, wakapata kuelewa na maandiko na mambo mengi sana. Na mimi nakuombea leo akili zako zifunuliwe siku ya leo.